Karibu tena kwa siku ya leo, nikukaribishe sana. Leo nakwenda kukufundisha jinsi gani unaweza kutumia ili kufuli kujiondoshea vifungo. Haijalishi una kifungo cha aina gani. Hili kufuli linakwenda kukusaidia wewe kufungua vifungo vyote katika maisha yako. Kitu ambacho unatakiwa kujua, kifungo chako kipo katika sehemu gani. Kuna wale watu ambao wana vifungo kwenye kila kitu katika maisha. Swala la mapenzi halifanyi kazi, swala la biashara halifanyi kazi, swala la kipato halifanyi kazi, swala la afya pia halifanyi kazi. Yaani namaanisha umefungwa kila sehemu, namaanisha umefungwa kila idara. Wewe pia linakuhusu. Lakini kuna wale ambao wao vifungo vyao ni sehemu moja tu. Unakuta mwingine kifungo chake kipo tu kwenye mapenzi, unakuta mwingine kifungo chake kipo tu kwenye biashara. Kwa hiyo inatakiwa ujue wewe una kifungo cha aina gani, ndio uanze kufanya hiki ambacho nitakuelekeza hapa. Kama ni mara yako ya kwanza kunitembelea hapa, ni mgeni, karibu sana, na pia nakukaribisha sana. Hapa ni sehemu salama ambapo tupata kujifunza madarasa mbalimbali ili uweze kupata vipindi vyangu kila ninapoposti ama kila ninapoweka. Hakikisha unabonyeza hayo maneno hapa chini ya video yaliyoandikwa subscribe, lakini kengele itakuja. Hakikisha nayo unaibonyeza ili uweze kupata taarifa mapema sana. Nikiweka tu darasa, basi kuna namna utapewa taarifa kwamba nimeweka darasa jipya. Kitu kingine kwa wewe mgeni, hakikisha unakuwa na imani na kile kitu unachokifanya. Kama huna imani ama tuseme kuna namna fulani, kuna vitu vinakufunga katika imani yako kwamba usifanye vitu fulani fulani, basi hutakiwi kufanya hili darasa. Utaliluka, utakwenda kutazama video zingine ambazo hazifungamani na imani yako. Kama imani yako inafunga hiki ninachofundisha, basi jua utakuwa na hofu, utafanya kwa mashaka, mambo yatazidi kuwa mabaya zaidi. Hujawahi sikia kwamba mtu anafanya vitu vya kumsaidia lakini inapelekea mambo kuwa mabaya zaidi? Inategemea anafanyaje. Anaweza kawa anafanya kimwili, lakini ndani ya nafsi yake ana hofu. Hutakiwi kuwa na hofu katika kitu chochote katika maisha. Unapokuwa na hofu, basi hakuna kitu ambacho kinaweza kufanya katika maisha yako. Hapa tunajifunza jinsi ya kutumia vitu ambavyo vimeumbwa na yule aliyetuumba sisi wenyewe, na ni vitu ambavyo vipo manyumbani kwetu, hatutumii gharama yoyote. Kitu cha msingi ni kuamini, kuwa na furaha, kuwa na amani unapofanya na kuamini unachokwenda kufanya kinakwenda kutokea. Wanasema ukiwa na imani unaweza ukabeba mlima ukahamisha. Yeah. Ni story ambayo iko katika vitabu baadhi vya kidini. Okay, nisiwe mwingi wa maneno sana, acha niendelee na darasa. Tunaanza kwa hakikisha unakwenda kununua kufuli jipya. Na hili kufuli jipya ambalo unakwenda kununua, unapokwenda kununua, hakikisha unakabidhiwa likiwa limefungwa. Tafadhali sana, kabidhiwa kufuli ambalo limeshafungwa. Kwa mfano, unapokwenda kununua, kama yapo yale ya kujaribisha, mwambie nahitaji lile pale ambalo ni jipya. Atakapokupa jipya, mwambie usijaribishe, akupe tu hivyo hivyo. Ama akilijaribisha, basi alifunge akukabidhi likiwa limefungwa, na wewe utaondoka nalo hivyo hivyo likiwa limefungwa mpaka nyumbani kwa ajili ya kuanza hiki ambacho nakuelekeza. Tafadhali usichukue kufuli ambalo limeshafunguliwa. Hakuna kitu ambacho kitafanyika hapo. Kitu ambacho unatakiwa kufanya sasa, hakikisha umejiosha vizuri mwili wako. Jioshe kwa kutumia maji ya chumvi. Pindi unapoanza kufanya hili zoezi, hakikisha umejitakasa vizuri sana, ama tafuta dawa yoyote ile ambayo inafanya kazi ya kusafisha mwili. Ukishajisafisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ndo utafanya hili zoezi. Amka muda wa saa 7 usiku. Ukishaamka muda wa saa 7 usiku, shika hili kufuli lako na useme hivi: kuanzia leo nafungua kila kitu katika maisha yangu. Sasa kama umefungwa kwenye biashara, umefungwa kwenye mapenzi, umefungwa kwenye nini, sema kuanzia leo nafungua upendo kwangu, kuanzia leo nafungua biashara yangu, kuanzia leo nafungua afya yangu, nitakuwa na afya nzuri, nitakuwa na afya njema, kuanzia leo nitapendwa na wanawake na wanaume, kuanzia leo nafungua, yani fungua kila kitu ambacho unakiona hakipo sawa kwako. Ukishamaliza kufungua ili kufuli lako, ukishamaliza kulifungua kama hivi, umeona, ukishamaliza kulifungua ili kufuli lako kama hivi, kitu ambacho unatakiwa kufanya, utachomoa funguo yako. Ukishachomoa funguo yako, hakikisha unakwenda kutupa kwenye maji. Yaani hakikisha unatupa sehemu ya maji ambayo hakuna mtu atakuja kwenda kufunga tena hili kufuli. Sema kabisa, kuanzia leo nimeshajifungua vifungo vyote ambavyo vilifungwa katika mwili wangu. Kama kuna mwanamke yoyote, mwanaume yoyote alifanya hivi, basi leo nimejifungua. Hakuna mtu tena wa kuweza kunifunga mimi katika maisha yangu. Ukishamaliza utachukua hili kufuli pamoja na hii funguo utatupa kwa kutenganisha. Yani kufuli utatupa kivyake na hii funguo utatupa kivyake, lakini nasema tupa kwenye maji. Unaweza ukatupa kwenye mto, unaweza ukatupa kwenye ziwa, unaweza ukatupa kwenye bahari. Tupa sehemu yoyote ambayo unajua itakuwa ni ngumu sana mtu kuweza kuokota. Hata kama akiokota hawezi kupata hii funguo. Kwa hiyo hakutokuwa na kazi yoyote ile. Hivyo ndo itafanya kazi vizuri zaidi. Kwa wale ambao hawana sehemu hizo za maji, hakikisha basi unachoma, yani unalichoma hili kufuli mpaka linateketea, na hii funguo pia utakwenda kutupa sehemu nyingine ambayo unajua kabisa hakuna mtu ambaye ataweza kuja kuiokota hii funguo. Naelewa? Kwa hiyo hizo changamoto zako zitakuwa zimeshaishia hapo. Hii ni namba moja ambayo nimeeleza. Sasa iko hivi. Namba mbili unaweza ukafanya hivi. Sasa hii inayoelekeza ni namba mbili. Kwa yule ambaye anataka kulipiza, yani yule ambaye yeye bila kulipiza hajisikii vizuri. Jamani, tumetofautiana. Kuna mwingine ukimfanyia kitu mpaka akulipizie. Kuna mwingine anaweza ukamfanyia kitu akasolve lile tatizo likaisha, akaendelea na maisha yake, lakini mwingine mpaka akulipizie. Sasa kama wewe una ile roho, yani una ile nafsi ya kusema kwamba mpaka nimlipizie yule mtu, ndo unajisikia furaha na amani, yani wewe ndo unahisi utulivu. Ukishalifungua hili kufuli, umeshalifungua, usilitupe likiwa limefunguka hivi. Kwa hiyo kitu ambacho utafanya, utalifunga hili kufuli, utalifunga vizuri hili kufuli. Aha, hivi sasa utafunga hili kufuli hivi kama nilivyofunga, na utasema hivi: aliyenifunga mimi nimeshajifungua. Mwisho pale kabla hujafunga utasema mimi nimeshajifungua. Hakuna mwanamke yoyote ama mwanaume yoyote ambaye, hakuna mwanamke yoyote ama mwanaume yoyote ambaye atakuja kunifunga tena katika maisha yangu. Mimi nimeshajifungua na nimemaliza, ila na kwenda kurudisha kwa mwanamke yoyote, mwanaume yoyote ambaye alifanya kunifunga mimi, na mimi namfunga kupitia hili hili kufuli, namfunga. Yote aliyonena, yote aliyonisemea mabaya, yote aliyozungumza kuhusu mimi, basi yakamrudie hivi sasa hivi, ama ndani ya masaa 24 yaweze kumrudia yote aliyonena juu yangu. Chochote alichoongea juu yangu kikapate kumrudia yeye pamoja na uzao wake wote, wakapate yale ambayo alinenea mimi, alinisemea mimi. Kwa hiyo ukishamaliza, kwa sababu hujui ni mwanamke jina lake ni nani ama huyo mwanaume jina lake ni nani, lakini ukisema mwanamke mwanaume lazima itakwenda tu. Kwa kama ni mwanamke alikufanyia ama mwanaume alikufanyia, ni kweli alikufunga, basi hicho kitu kitakwenda moja kwa moja kwa huyo mtu. Ukishamaliza, utupaji ni ule ule. Unaweza ukachukua ukaenda ukatupa hili na kule, ukachukua hili pia ukaenda ukalitupa pia upande wake, ama ukaweka ndani ya moto, yani ukawa tu unachochea moto, kuni, unachochea moto, unachochea moto, unachochea moto, yani unakuwa tu unaliwekea moto. Kama una kuni basi unakuwa unawashia kuni tu, ama kama una mkaa unakuwa tu unaongezea moto, unaongezea moto hivyo. Sio lazima muda huo ambao umenunua, unaweza ukalitunza. Ina maana kesho asubuhi ukiamka sana saa 12 unaanza kulichoma moto kwa yule ambaye hana sehemu ya maji. Lakini kwa mtu ambaye ana sehemu ya maji, ina maana asubuhi ukiamka ile saa 12 ndio unakwenda kutupa. Kwa wale wanaopenda kulipiza. Lakini kama hutaki kulipiza wewe, kitu ambacho unatakiwa kufanya, fungua zako tu hivi kama nilivyosema, ukishamaliza kunuia hiyo kujifungua, separatisha hivyo, katupe. Kwa hiyo nimetoa kwa wale ambao waga yani bila kulipiza waga wajisikii, yani bado yani waga hawaoni kwamba hapa jambo linaenda. Kwa hiyo utafanya hivyo. Kama utakuwa na swali lolote utauliza, ama Kama utakuwa kuna mahala hujaelewa pia utauliza, ama kuna kitu unakijua zaidi utachangia hapo chini ya comment, lakini pia utalike kama utakuwa umependa hili darasa, utashare kwa watu wengine ili waweze kujifunza zaidi. Lakini unapo like huwa inasaidia kuwafikia watu wengi. Kwa hiyo unaweza ukalike ukashangaa imemfikia hata ndugu yako naye akaweza kunufaika juu ya hili somo ama hili darasa.